Naam, ndugu zangu wote ambao mnapatikana katika mkoa wetu wa Geita, kama ambavyo niliwajuza awali ya kwamba tuko hapa, lakini kubwa zaidi ikiwa ni kuwajuza kwenye event ambayo inafanyika siku ya kesho, siku ya Laidi ya pili, ambapo ni show ya mwanamuziki nguli kutoka Tanzania ambaye anaiwakilisha Tanzania katika anga za kimataifa, naye si mwingine Nasibu Abdul, lakini wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz. Lakini baada ya kufika katika Geita au unapokuja mkoani Geita, unapoiona eneo hili au unapoliona jengo hili hapa, ni soko kuu la dhahabu mkoani Geita, na bahati nzuri tumekutana na mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye yeye ndiye mlezi wetu kama sisi vijana wa hapa mkoani, lakini pia na wanajamii wote kwa ujumla. Uzuri zaidi kuweza kuzungumza naye na kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwake na mambo mengine pia. Mheshimiwa, heshima yako.
Nashukuru sana, karibu sana.
Kheri kabisa.
Mubarak.
Min alfaidhina. Naona umetupia kabisa kibarakashia kuona kwamba tulipata swala ya asubuhi.
Kabisa leo ni siku ya kipekee ya kihistoria kwa Watanzania wote, Waislamu pia wote, kwa sababu tunakaa tunashirikiana pamoja. Tumekuwa na mfungo mzuri wa Ramadhani, amani imekuwepo, mambo mengi tu. Kwa hiyo tunaamini sasa tunazionja zile baraka za Mwenyezi Mungu.
Naam. Moja kwa moja kabla hatujazungumzia labda swala la tamasha la kesho, naomba tu tuzungumzie hili la kwako, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana kwa mkoa wetu wa Geita. Tunaona Mheshimiwa Rais alikuja akazindua hapa na ukiwepo. Hivi imeleta hamasa gani kwa wananchi wa mkoa wa Geita kuweza kupata soko hili la dhahabu kwa mkoa wetu wa Geita?
Ya, naomba niseme ukweli kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 17 mwezi wa 3 2019 alikuja kufungua soko letu hili kuu la dhahabu Geita. Mapinduzi yaliyotokea ni wingi wa dhahabu iliyopatikana hapa umevunja rekodi ya historia ya dhahabu kwa wachimbaji wadogo katika mkoa wa Geita. Nitakupa takwimu ndogo tu. Kwa mwezi wa 4, gramu za dhahabu zilizopatikana kwa mwezi mmoja zimezidi kilo 200. Hatujawahi kufikia kilo 200 katika historia ya mkoa wa Geita.
Wow.
Kwa hiyo ni mapinduzi makubwa ambayo yamepatikana, na ndiyo maana tunaendelea kufanya maboresho zaidi.
Makubwa sana
Tumeongeza masoko mengine matatu, kwa sababu tuna masoko manne ya dhahabu. Tumeongeza soko la Nyarugusu, tumeongeza soko la Nyakagwe, tumeongeza soko la Katoro, lakini kuna mengine matano yanatarajia yako njiani mwezi huu.
Wow. It's just a good news kwa ajili ya kusikiliza hivyo kwamba kuna mengine matano yanakuja. Kwa hiyo tunaamini kabisa vijana tutakwenda kunufaika kwa fursa hiyo. Changamoto ni zipi ambazo labda mnazipitia kwa awamu hii ya kwanza?
Ya, katika upande wa dhahabu?
Naam, katika upande wa dhahabu.
Ya, changamoto zitaendelea kuwepo kwa sababu kwanza ni kujiridhisha kwamba tunaweza kukamata mnyororo mzima wa uzalishaji wa dhahabu uungane na masoko yetu haya. Lengo kubwa ni kuona rasilimali hii ya dhahabu ambayo inapatikana kwa wingi kwenye mkoa wa Geita inaleta mapinduzi katika mkoa na katika taifa. Serikali ipate pato lake vizuri, kodi yake vizuri, lakini halmashauri ipate pia nayo mapato yao na ajira iendelee. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tutakapoonyesha kupanua mtandao huu wa masoko, ni usimamizi sasa uende zile production, uzalishaji wote ule uingie kwa makundi yaliyohusika, wanunuzi walioidhinishwa, wale brokers kwenye haya masoko madogo madogo, nao brokers walete dhahabu kwenye soko letu kuu. Kwa hiyo tunapofanya namna hii tutajikuta tunaongeza pato hata mara mbili. Mimi ni matarajio kwamba tunaweza tukavuka kilo 300. Tumeshavuka 200, lakini matarajio ni kilo 300. Na sababu ziko dhahiri tu kwamba tangu kaboni iache kusafirishwa nje ya mkoa wa Geita tulikuwa na plant, illusion plant 7 za high pressure. Leo hii ziko 50. Sasa manake ni nini? Tumezidi, ziko zaidi ya 30. Kwa hiyo ni kwamba tumezidi zaidi ya mara 4. Kwa hiyo hata production basi ifike mara 3.
Okay.
Kama mitambo imefika mara 4, production ifike au 2.5.
Da.
Kwa hiyo na plant zote zinafanya kazi.
Okay.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tutaendelea kuhakikisha kabisa kama mkoa tunaisimamia rasilimali hii adimu kwa taifa letu iweze ilete mapinduzi katika sekta ya madini hii katika mkoa huu.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa dhamira yako kubwa na nzuri ambayo imeleta tija pia kwa sisi wanajamii na watu wa mkoa wetu wa Geita. Katika hilo tukupongeze kwa dhati sana kwa kuweza kuamua wewe na timu yako kushirikiana kwa uzuri kuweza kukamilisha swala hilo. Na naamini kabisa kwamba Mheshimiwa pia wewe unapenda burudani.
Ya, burudani ndio sehemu ya maisha. Mwanadamu anahitaji kuburudani, kuondoa stress kidogo na kuwa energized, kuwa tayari kwa ajili ya mapambano mengine ya uzalishaji.
Sawa sawa. Kesho ni sikukuu ya Idi ya pili na tunatarajia kwa mkoa wetu wa Geita kumpokea mwanamuziki nguli ambaye ameuwakilisha taifa kwa nafasi kubwa sana nje sana. Anaitwa Nasibu Abdul, ila wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz. Wewe kwa muonekano wako, kwa mtazamo wako, unawezaje kuzungumzia tamasha hilo na yeye pia kuweza kuuchagua mkoa wetu kuwa kwenye nafasi ambayo itapata burudani yake kwa siku ya kesho?
Ya, Diamond ni kijana wa kipekee, ni kijana mnyenyekevu, ni kijana anayependa nchi yake. Lakini ni kijana ambaye historia yake alipitia changamoto, lakini inaonyesha kabisa kwamba kwa mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu chochote kinaweza katokea kwenye maisha.
Sawa sawa.
Diamond ametambua kipaji chake, amekutana na watu wazuri, wameweza kuhakikisha kipaji chake kinakwenda kwenye hatua mbalimbali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na pia Diamond ni rafiki wa watu, rafiki wa maskini, wanyonge. Amechangia misaada kwa jamii, vipindi mbalimbali, maeneo mbalimbali, ujenzi wa huduma za jamii za afya.
Sawa sawa.
Nimefuatilia baadhi ya mambo ambayo anafanya. Kwa hiyo na mziki wake ni mzuri. Diamond akiimba kidogo inabidi utulie kidogo. Akikupa mistari kidogo inapenya penya inaingia, ni sehemu ya burudani.
Inaingia kwenye ubongo. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nasikia faraja kama mkuu wa mkoa, angalau kwa vijana wote wapenda sanaa mbalimbali, wapenda mziki. Tuna vijana kidogo hapo wanataka pia kuinuka kwenye vipaji vyao, baji waone kipaji cha kijana mwenzao, Mtanzania mwenzao aliyepitia maisha magumu kama wao, wajue nao pia wanaweza jambo likatokea kwenye maisha yao.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo waje wamuone akiperform kwenye stage live pia, waone vitu vyake. Kwa hiyo mimi ninawasihi vijana wanaopenda mabadiliko, vijana wa sasa na hata vijana wa zamani pia wanahitaji burudani.
Ndio. Sawa sawa.
Basi jioni ya kesho usiku waingie ukumbi naamini Desire Park, waweze kutulia vizuri, ulinzi utakuwepo, wapate burudani za kijana na kumuunga mkono.
Desire pale. Sawa sawa. Sawa sawa. Neno lako la mwisho mkuu kwa watu ambao wote wanakutizama kupitia Syli Classic na kwa vijana kama sisi, lakini pia kwa wanajamii wote wa mkoa wa Geita. Neno lako la mwisho kuwaasa, ushauri kwa chochote kile. Karibu.
Vijana wajiamini, fursa zipo kila mahali.
Sawa sawa.
Tambua kipaji chako, kikuze, angalia nani anafanana na wewe. Team up, ungeni timu ya pamoja, leteni hoja, jamii itawasaidia.
Sawa sawa. Sawa.
Kama mkuu wa mkoa tuna mikakati kwenye zile 10% ambazo zinakwenda kwa vijana, akina mama, pamoja na watu wenye mahitaji maalum, walemavu. Lengo langu ni kuona vijana wanapata mapinduzi ya mabadiliko.
Sawa sawa.
Kama sasa hivi anakuja Platinum Diamond hapa, yeye ni kijana ameona kuna fursa kwenye mziki.
Naam, naam. Sawa sawa.
Ukipaza sauti, ukipanga vizuri
Toni zile mambo yanakwenda sawa sawa.
tone zako, beti zikishuka, mistari kinyooka, unatoka.
Sawa.
Kwa hiyo sasa sio kila kitu serikali tu. No, tambua fursa, serikali ipo.
Ndio ni kweli.
Kama mimi Diamond amechambua fursa na mimi niko hapa, lazima nipige debe kwamba kuna kijana hapa amejitambua na yuko kwenye viwango vizuri, amekuja Geita pia.
Ni kweli. Sawa sawa. Sawa sawa. Naam.
Na mimi sitashangaa akiniambia mkuu wa mkoa wa Geita nitakupa mifuko miwili ya cement. Sinapeleka na mimi kwenye madarasa.
Ni
Kwa nini nisichangamke na fursa hii? Kwa hiyo vijana mjiamini, fursa zipo, zipo kabisa.
sawa sawa. Bwana, viti, madawati. Sawa sawa. Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Na vile vile pia vijana tutambue, tuwasifu vijana wenzetu wanaofanya vizuri, tuache wivu.
Naam. Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi ni mpingaji kabisa wa mambo ya wivu.
Exact.
Diamond anafanya vizuri, ana perform vizuri. Njoni muone vitu hapa live.
Sawa.
Vijana wote walioko Buseresere, walioko Katoro, walioko Chato, walioko Nyang'hwale, wengine walioko Mbogwe wateremke kidogo huku, walioko Bukombe, Ushirombo, Runzewe kule Uyovu washuke kidogo chini hapa, walioko mitaa mbali waje hapa Nkome Nkome, wachomoke huko kidogo, waingie hapa Geita mjini hapa.
Sawa sawa. Sawa. Nkome Nkome kule. Sawa. Hapa ndo jiko lenyewe.
Siku si chache kuna dalili za huu mji kuwa manispaa kuelekea jiji. Wafike katika mji wetu wa Geita ili wajionee vitu vizuri hapa.
Sawa.
Mwenyewe unaona mtangazaji, kuna garden nzuri siku hizi Geita.
Tunatizama.
Ukipita mazingira ni mazuri pia.
Yanapendeza.
Tunaendelea kubadilisha mji huu uendane na usasa kidogo.
Ni kweli. Sawa sawa. Nikushukuru sana mheshimiwa. Mheshimiwa umekuwa ni mtu ambaye ukinipatia moyo kila siku ukifika redioni pale. Lakini pia hata tunapokuwa tunahitaji nafasi ya kuzungumza na wewe, kiukweli unatupa hamasa na sisi kujivunia kwamba tuna kiongozi ambaye anatambua thamani ya sisi vijana, anatambua vijana wanaojituma, anatambua kwamba hawa vijana wanatakiwa wafike mahala fulani. Kiukweli katika hilo Tunakupongeza sana katika hilo na ubarikiwe sana.
Nakushukuru sana.
Jamani, mheshimiwa amekwisha zungumza.
Nakushukuru sana.
Wewe ulioko Chato, wewe ulioko Nyang'hwale, wewe ulioko sehemu yoyote, ulioko Ushirombo, wapi, kesho fika hapa, lakini pia tuje kumsupport kijana mwenzetu Diamond Platnumz tupate burudani. Nafikiri hata ukiangalia mandhari ya mji wetu wa Geita unaona kuna mabadiliko, sio ile Geita ya miaka 5 nyuma au 7 iliyopita. Leo unapata garden nzuri safi, wachimbaji wadogo wadogo leo wanafaidika, mama ntilie, mama lishe, dala dala na watu wengine pia na sisi pia. Kwa hiyo lengo ni nini? Ione fursa, lakini pia ifate na uweze kuifanikisha, sio kukaa na kulaumu tu na kupiga kelele kila siku kwamba maisha magumu. Tunatumia ubongo ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Mheshimiwa, nikushukuru sana na ubarikiwe.
Shukrani sana.
Endelea kufuatilia Syli Classic kwa habari zozote zile ambazo zinakujia kupitia show ya One Mic One Man hapa hapa mkoani Geita. Ciao.